Tatizo la uvivu limekuwa kubwa kwa watu wengi sana kiasi kwamba kuweza kukwamisha watu wengi sana kufikia mafanikio yao au kuweza kufikia malengo au ndoto zao ambazo wamekuwa wakiota, wamekuwa wakifikiria na wamekuwa wakijiwekea, wameplani vitu vingi sana, lakini uvivu ukiingia katikati vitu vingi sana vinakwama. Tayari kuna series ya mambo kadhaa ambayo nimeongelea tayari katika video zilizopita. Kwa kama hujawahi kuona basi mwisho wa video hii unaweza ukakliki hapa hivi ili uweze kuona video ambazo nimeongelea kadhaa kuhusiana na masuala ya uvivu. So utazipitia, lakini leo hii nataka tuhitimishe topic hii kwa kuangalia ni namna gani mtu anaweza akafight au akasitisha au akakomesha kabisa tatizo hili kwenye maisha yake. Lakini kila kitu ni process. Ili kitokee lazima wewe mwenyewe ujidhatiti vizuri na uamue, udhamirie, uweke kabisa kwamba nimeamua kukomesha tatizo hili. Na kama kweli umeamua, labda nikwambie kuna mambo matatu tu ambayo ni ya muhimu sana. So kama uko tayari, stay right there, ungana na mimi. Yeah, we are back. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wageni kabisa ambao wamefika kwa mara ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, kuhakikisha kwamba haupitwi na video yoyote au somo lolote ambalo linatoka hapa. Na ninawashukuru sana wote ambao mmesubscribe kwa sababu nyie mnaonesha kwamba mmekubaliana na channel hii, mnaonyesha kwamba ni kizuri tunachokifanya, na ninashukuru sana kwenye maoni yenu mnapokuwa mnaniambia mambo mbalimbali. Maoni mbalimbali inanipa moyo, inanipa nguvu zaidi, inanipa spidi zaidi, na pia inanipa mwelekeo wa kuona kwamba watu ambao nawapelekea masomo haya pia wana mtazamo gani au wana maoni gani. Lakini pia ukiwa na jambo ambalo linakuhitaji labda ushauri, unaweza ukaniandikia pia kwenye comments au ukacheki namba yangu ambayo mara zote wanaitoa kwa ajili ya matumizi ya kununua vitabu au kujiunga na group. Unaweza ukaniandikia pia, nitajadiliana na wewe huko, mengine yataendelea. So karibu sana. Leo hii nataka tuhitimishe kwenye topic hii ya uvivu, na tumeongea masuala kadhaa mengi mengi sana yaliyopita. Kama nilivyosema, video hii ikiisha utabonyeza juu kushoto hapo ili uweze kuona video zilizopita. Na sasa kwenye hii hapa ya leo, namna gani unaweza kukomesha tabia ya uvivu katika maisha yako ili uweze kuwa katika wale watu ambao sasa huenda wanaweza wakafanikiwa, kwa sababu nayo ni process. Mambo matatu tu ambayo nimesema. Basi jambo la kwanza, hakikisha kwanza unafanya utambuzi yakinifu, yani utambue kwanza vitu viwili: kazi unayotaka kufanya, afu cha pili utambue pia kitu gani kinachokutia uvivu usifanye kazi hiyo. Kwa hiyo vitu viwili, kazi unayotaka kuifanya ni ipi, ambayo sasa ndo nahisi uvivu umeingia kwenye hii kazi. Aya, nini kinachokutia uvivu? Utakitambuaje kinachokutia uvivu? Kinachokutia uvivu wakati mwingine ni kitu ambacho kinakuwa kinakuvutia sana, uachane na hii kazi afu chenyewe ukakifanya. Yaani wakati unajiona kwamba nimechoka sana sijui na nini, ila kuna kakitu fulani unatamani uende ukakafanya, na hicho kitu ukienda kufanya wala hautajihisi kama umechoka wala nini, utaenda kukifanya perfectly. Sasa upande huu inaweza kuwa labda kazi imekuboa, unaona nimechoka kuendelea na hii kazi, ila ngoja nikakae pale kwenye kochi nijipumzishe. Wakati huo una simu yako mkononi. Kwenye simu unafanya nini? Labda unaamua kuingia kwenye social media, una browse, una surf internet, una check mitandao ya kijamii, social media, Instagram, Facebook, Twitter, sijui wapi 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 kote unazurura, YouTube nini. Sasa ukiona vile, ina maana kwamba kuna kauvivu kamekuingia na ukaona kwamba ni bora uache kazi ila ukakae masaa mawili uanze kucheki video tu kwenye YouTube, alafu video zenyewe unaangalia labda udaku tu na nini. Hata kama ni video za kujifunza pia, ina maana kila kitu kinatakiwa kiwe na muda wake. Sio muda wote unaweza kuwa unaangalia mavideo ya kujifunza tu kama hii. Inamaanisha utatenga muda maalum, then kuna muda wa kazi, hautakiwi kuingiliwa na chochote kile. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni utambue. Ukishatambua tu, okay, mimi bwana Ezden kazi yangu ni hii, natakiwa kutengeneza kipindi kimoja kila siku kiende YouTube. Ila nini, nikishawasha data tu hapa, yani nazama kwenye kompyuta, naanza kushangaa huku, naanza kusoma makorokoro, kusoma ma articles, kuangalia ma videos, kufanyaje, mara siku imeisha. Hey, hata zile kazi za matangazo sijafanya pia. Leo nimekuwa mvivu sana. Kwa hiyo tambua kwanza. Wanasema ukishajua tatizo umeshalisolve nusu yake. Kwa hiyo that is step number 1 katika kuendea kusolve tatizo la uvivu. Sawa, utambuzi. Tambua kati ya mambo hayo mawili, kazi yako ni ipi, ielewe kabisa, na kipi kinakutia uvivu, kipi kinakufanya unatamani kwenda kukifanya uache kazi yako. Tambua hayo, weka makini kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili katika kuendea kukomesha tabia ya uvivu, Ni kujiuliza juu ya matokeo ya namna gani yatakayopatikana mwishoni wa matukio hayo mawili ambayo ume identify au umeyatambua hapo juu. Kumbuka mwanzo tumeshaitambua kazi na huku tumetambua vitu vinavyotutia uvivu, si ndio? Kwa sasa jiulize, yani hatua ya pili, jiulize ni matokeo gani yapo nyuma ya mambo hayo mawili. Ninachomaanisha ni kwamba jiulize matokeo gani yatatokea ikiwa utamaliza kazi yako mapema kwa wakati na kwa umakini kabisa ambao utaufanya vizuri. Jiulize ni matokeo gani yatatokea, na pia jiulize ni matokeo gani yatatokea ikiwa utaacha kazi, utaangalia zako TV usiku wote, utachati, utacheki movie kwenye simu, utacheki makorokoro kibao, utacheki, utafanyaje sijui nini nini, au ukitoka hapo na umechoka unaenda unaamua unakula, unaamua unalala. Matokeo gani pia yatatokea? Wakati ukijiuliza hayo, ili kuanalyze vizuri zaidi, unaweza pia ukaamua kuvuka mstari unapoamua kujiuliza hivi, aina ya maisha unayotaka kuyaishi kesho yako wewe, sawa? Leo, kesho, kesho kutwa, kwamba nataka kutengeneza aina ya maisha fulani. Je, aina ya maisha unayoishi yatakuwepo nyuma ya tukio gani kati ya haya mawili? Yatakuwepo nyuma ya kuimaliza kazi hii leo, au yatakuwepo nyuma ya kuiweka pending hii kazi na kwenda kucheck TV na kwenda kushika simu na kwenda kupiga story na kwenda kulala? Ukianza kujiuliza hivi, utaanza kuona kuna, yani mwili wako utaanza kuwa charged up, kuna vitu vitaanza kuja, utaanza kuona hapana, maisha ninayotaka mimi yako nyuma ya kumaliza kazi, kwa hiyo utaenda kumaliza kazi. Hiyo ni hatua ya pili. Kumbuka hatua ya kwanza, tambua mambo yale mawili. Hatua ya pili, jiulize ni matokeo gani yako nyuma ya mambo hayo mawili. Jiulize ni maisha ya namna gani utayapata ikiwa utaendea mambo hayo mawili. Ukimaliza kazi na ukiacha kazi, matokeo gani, maisha gani utaishi? Jambo la tatu na la mwisho ni kujiuliza kile unachokifanya katika mambo hayo mawili kitakuwa na athari gani kwa watu wanaokuzunguka. Sasa hapa ni muhimu sana. Una familia labda. Of course mara nyingi familia, sisi wa Afrika au watu wote tunaishi katika familia. Yani familia ndo kikundi chetu cha kwanza, si ndio? Kwa hiyo hebu jiulize kwamba hiki unachokifanya kitakuwa na athari gani katika watu wanaokuzunguka. Unajua wazi wazi moja kwa moja ukiliendea lile la kwanza kwamba la kumaliza kazi, unaona utakuwa unaonekana ni mtu serious, utakuwa unaonekana ni mtu mwenye majukumu. Sio tu majukumu unayo, kila mtu anayo majukumu, lakini utakuwa unaonekana ni mtu ambaye unajua majukumu yako ni yapi, unafanya majukumu yako. Kwa hiyo itakuwa unaonekana ni mtu ambaye unaaminika kwa sababu unamaliza kazi, kile ulichosema unafanya, utafanya, umekifanya, kimeisha. Kwa hiyo itakuletea sifa nyingi zote ambazo ni positive. Na hii itakuja baada ya kujiuliza, je, jamii inayonizunguka yani kwamba kutakuwa na athari gani kwenye jamii inayonizunguka kutokana na mimi kuendea mambo haya mawili yale uliyotambua pale juu, kumaliza kazi hii leo au kuiacha kazi hii na kuenda kufanya. Wakati uvivu umekuingia sasa, unataka uangalie TV, sijui ushike simu, sijui hapo hapo anza kujiuliza mambo haya matatu, sawa? La kwanza, la pili na la tatu ni je, familia yangu, je, watu wanazunguka itakuwaje? Je, upande wa pili itakuwaje? Unajua huku ukiendea ukisema uache kazi na nini, ukija kutafsiri yake ni kwamba ina maana utakuwa huaminiki. Yaani utaonekana kwamba hata wewe ukisema bana hii kazi utafanya, lakini watu wanajua. Sawa umesema, lakini watu wanajua wewe hutafanya hiyo kazi kwa sababu haufanyi hiyo kazi. Lakini je, itakuwa na mtazamo gani labda kibiashara pia, labda watu wanataka kuleta deal za kibiashara. Mimi nataka wewe uniambie nani ukweli kabisa ana fedha yake anataka ainvest kwako wewe akiwa anajua kwamba wewe una tabia ya kutomaliza kazi, wewe una tabia ya kuwa mvivu, yani una tabia ya kuweka mambo mengine, unapenda kuangalia TV, unapenda simu sana, unapenda kuchat, unapenda umbea, unafuatilia mambo yasiyo na maana. Nani unafikiri anaweza kuingiza pesa yake kwako in between ya hayo yote? So utaweza kuona kwamba kunakuwa kuna ugumu fulani ambao utakuwepo ndani yake. Na mara zote kwamba ukiwa unajiuliza, ina maana utapata majibu sahihi sana kuhusiana na nini kifanyike katika maisha yako au nini kifanyike katika sehemu hiyo ambayo utakuwa unajiuliza wakati huo. Na pia hapa hapa kuunganisha katika pointi hii, ningependa ufikirie pia, fikiria kama ukiwa mtu wa kukamilisha kazi ile ya kwanza. Fikiria yani ukiwa mtu ambaye unaweza kutatua matatizo. Hebu fikiria watu wanapokujia wana shida mbalimbali, familia yako au wanajamii ambao wanakuzunguka, na wewe unakuwa ni mtu ambaye mwenye kuweza kuzitatua mara moja tu. Yani hiyo ni hivi bana bro, mimi na shida sijui nini nini, okay, shilingi ngapi, kiasi gani ipo, hiyo ni hivi, hiyo ni hivi. Hivi unafikiri yule mtu ambaye amalizi kazi anaweza kafikia siku akawa hapa kwenye group hili kwa ajili ya kuweza kutatua shida za wengine, au yeye anaweza kuwa ndo katika wale wengi wanaokuja kutafuta msaada? Kwa ukianza kujiuliza, utaanza kuona kabisa kwamba kumbe unaweza ukajitengenezea nafasi ya wewe kuwa mtu bora sana katika jamii yako na wakakutegemea, ukawa mtu ambaye unaleta furaha katika jamii na kufanya maisha haya kuwa bora zaidi. Kwa sababu wakati mwingine ukiweza kutatua mambo mengi ndio unafanya jamii inakuwa tulivu, yenye furaha. Kukiwa na matatizo mengi, na maana jamii inakuwa inahangaika na matatizo ambayo hawawezi hata kuyatatua. Lakini akiwepo mtatuzi ndani yake, kunakuwa kuna utulivu fulani mzuri sana, na then mengi yanaweza yakafanyika. Akili ya mwanadamu ikipata utulivu inaweza kufikiria mengi sana mazuri. Sawa sawa. Na uvivu ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Naamini mengi sana utakuwa umejifunza kwenye topic hii ya leo. Kwa hiyo kama yapo, tafadhali ningependa sana kusikia mawazo yako. Niandikie hapo chini kwenye comments kile ambacho umejifunza, niandikie kile ambacho ungependa pia nijifunze kutoka kwako. Niandikie kama kuna swali lolote unapenda kuuliza. Hali kadhalika, topic hii ni nzuri sana, umeipenda, tafadhali hakikisha una share na mtu mwingine ambaye unaona itamsaidia kitu fulani, kwa sababu sisi tuko hivyo. Kama jambo limenisaidia mimi, na maana linaweza kukusaidia na wewe pia. Kwa hiyo lililokusaidia wewe linaweza kumsaidia ndugu yako yoyote yule. Share the link, waambie watu waje hapa wa subscribe kwenye channel yetu ya Success Path Network. Kwa wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please usipite kabla hujasubscribe, na pia like, na pia bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu kuna vingi sana vizuri ambavyo nimeviandaa kwa ajili yako, na kwa muda huu tunaoenda mbele mengi sana mazuri nimeandaa yanakuja, so stay put, stay tuned. Ezden Jumanne, Success Path Network, each one teach one, as we always say. Bye bye.